Ya Citizen.
Bila shaka itakuwa afueni. Kaunti ya Bungoma ilitumia shilingi milioni 3.6 kuwasha taa ya mti wa Krismasi. Haya yamefichuliwa mbele ya maseneta wa kamati ya uhasibu ambao sasa wanataka tume ya kupambana na ufisadi EACC kuwakamata waliohusika na kashfa hiyo. Aidha, gavana wa kaunti hiyo Ken Lusaka pia alikabiliwa na maswali kuhusu ujenzi wa uwanja wa Masinde Muliro ambao umekwama licha ya muda wa kukamilika kupita. Emmanuel To ana maelezo zaidi.
Public Service Management, Administration and ICT.
Kaunti ya Bungoma imegonga vichwa vya habari tena.
Dated February 2023.
Jumatatu, kamati ya seneti ya uhasibu wa serikali za kaunti ikiweka kaunti hiyo kikaangoni kuhusu bajeti ya zaidi ya shilingi milioni 3 ya kuwasha taa ya mti wa Krismasi mwaka 2019.
Using 3.6 million for Christmas tree celebration in September, and the money remains unaccounted for. You see, that's the worst thing. You will see that that imprest is being taken on the 9th of September, a whole 3 months before Christmas.
Maseneta wakisalia vinywa wazi kuhusu jinsi ubadhirifu huo ulivyofanyika.
We know December is the Christmas, or maybe Bungoma has a unique way of celebrating Christmas. Maybe their Christmas came early, Chair, but this 3.6.
In Ethiopia, the new year was in our November, so maybe they're using the Ethiopian calendar.
Maybe they are using the Ethiopian calendar.
It was a very ceremonial function where people had Christmas hats and with some good tents, and they were jumping like nursery school children.
Gavana wa kaunti hiyo Ken Lusaka akijitetea akisema ni mweupe kama pamba na kwamba mtangulizi wake abebe msalaba wake mwenyewe.
Chair, just for the record, because I know media will say I am the one who has done that. It is 2019. Please, Chair, I also need protection. Because what is going to
No, you are not under any threat, Governor.
Because you know you are dressing like you know it's me.
The narration was supposed to be a facilitation to Mbale benchmarking. If you look at
How can the county attorney be wiser than the chief officer who is a custodian of all these records?
Maseneta hao sasa wakitaka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya waliotajwa kwenye uporaji huo.
This is a matter that is unethical. This is a matter that must be escalated to the Ethics and Anti-Corruption Commission. I know they're around, and this is a matter that we must mark to them because it cannot be acceptable.
Kamati hiyo pia iliibua maswali kuhusu ujenzi wa uga wa Masinde Muliro kule Bungoma ambao haujakamilika licha ya kaunti hiyo kulipa takriban shilingi bilioni 1. Emmanuel To, runinga ya Citizen, Nairobi.